Cha madaktari nchini KMPDU kimeshikilia msimamo wake wa kuandaa mgomo ifikapo Disemba tarehe 7 licha ya mikutano ambayo imekuwa ikifanyika baina yao na Wizara ya Afya. Kulingana na katibu mkuu wa chama hicho Daktari Chibanzi Mwachonda, madai kuwa madaktari wanapata maambukizi ya virusi vya korona nje ya kazi ni potovu, kwani madaktari hutangamana sana na wagonjwa kila siku. Na kufikia sasa zaidi ya wataalamu wa afya 30 wamefariki kutokana na makali ya korona.
And to the CS Health, this narrative that doctors are getting COVID out of hospitals must stop. In fact, we will refer them to the Occupational Safety Health Act. That is why we have that act in such circumstances, because doctors spend up to 12 and 19 hours in hospitals serving Kenyans. So you cannot come and insult us and tell us that doctors are getting COVID in bars. That is an insult to the profession and will not take it lightly. And to two specific counties, and this message must be clear, Laikipia and Kirinyaga counties, the doctors that were unprocedurally dismissed must be reinstated. And for the county governments, we wrote this in the beginning of the pandemic in March. We equally wrote letters again in July, in August, and September.
Na mwenyekiti muungano wa wauguzi tawi la Nairobi Bwana Boaz Onchari, Daktari Jeremy Gitau na vile vile Daktari Anthony Akoto ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa madaktari nchini tawi la Magharibi. Karibuni sana katika runinga ya KTN News tukiangazia leo mdahalo ndani ya jukwaa la KTN, kwani mtazamaji, hao ndio jopo langu hii leo. Tunaangazia kwa kina udhibiti wa COVID-19, lakini kumbuke kwamba tumekuuliza swali katika mtandao wetu. Je, unadhani Kenya imedhibiti vyema mkurupuko wa korona? Swali hili mtazamaji nikielekeza moja kwa moja kwa Bwana Boaz Onchari. Je, unadhani Kenya imedhibiti vyema mkurupuko wa korona? Boaz.
Asante sana Frida kwa kunipa fursa hii. Moja kwa moja kulijibu swali lako, ningesema ya kwamba Kenya haijaweka mikakati inayostahili ili kudhibiti maradhi haya ama virusi vya korona. Tangu kesi cha kwanza kilipoingia nchini mwezi wa Machi, sisi kama wauguzi, viongozi wa wauguzi tumekuwa katika mstari wa mbele kueleza mwajiri au serikali ya kwamba kuna mambo yanahitajika kuwekwa au mikakati fulani kufuatiliwa, ndiposa sisi ambao tuko katika mstari wa mbele kudhibiti virusi hivi tuwe na umaarufu na yale skills ambazo zinahitajika ndiposa tuweze kudhibiti maradhi haya. Lakini cha kusikitisha ni kuwa mwajiri yeye hajali yale anayotaka tu kuangalia ni zile numbers ambazo anatusomea kila siku, hataki kuangalia ni nini ambacho kinastahili kufanya ndiposa tupunguze zile nambari ambazo wanakuwa wakitusomea kila siku kwa wale wameaga ama wale wameathirika na virusi hivi. Kwa hivyo kujibu swali lako ni kusema ya kwamba kwa kweli mikakati haijawekwa kikamilifu ili kudhibiti virusi hivi vya korona.
Naam, shukran Bwana Boaz, tutakuwa tunaingilia kwa kina swala hilo. Umesema kwamba mwajiri hajali, yeye anajali tu zile nambari ambazo tunasomewa kila siku. Sijui kwako wewe Daktari Anthony Akoto una lipi la kusema kuhusiana na swala hilo?
Kwanza kabisa ningependa kusema ya kwamba ni wakati mgumu sana kwa sisi kama wafanyikazi wa idara ya afya, kwa sababu tumejitolea mhanga, tuko katika mstari wa mbele kufanya kazi, kuwasaidia wananchi wenzetu. Na ukiangalia kwa umakini ni kama serikali haitilii mkazo kuangalia maslahi ya wafanyikazi wa idara ya afya, na inaonekana tu kwamba tuko pale kama wale ambao tunachukuliwa zile statistics ya kwamba hata ukiwa mgonjwa, hata ukiweza kulemewa pale pahali pa kazi, Na kwa bahati mbaya, hata ukipoteza maisha yako kwa sababu ya kujitolea mhanga kutumikia taifa lako, hakuna anayekujali. Na ni jambo la kuhuzunisha sana, kwa sababu hatukutarajia tukiwa katika mstari wa mbele tukijitolea mhanga, mambo yatafikia kiwango hiki ambacho sasa tumefikia.
Naam, Daktari Jeremy Gitau, swali hilo bado haujasazwa, tupatie jibu lako.
Kwangu naweza sema pahali ambapo tunafanya kazi pale Kenyatta University Hospital, naweza sema kwamba serikali imetupa zile vifaa ambazo tunafaa kutumia.
Naam.
Nafikiri kwamba walitutenga kama hospitali ambayo ni kubwa zaidi Kenya ndio iweze kupigana na hili jangwa, lakini venye nasikitika kwamba watu ambao wako nje ya Nairobi wengine hawapati hizi vifaa za kupigana na huu ugonjwa, nao ndio wengi ambao wanapata huu ugonjwa wa corona wakiwa wauguzi, madaktari. So tungehimiza kwamba venye wamefanya huko KU pia wafanye kila mahali, ndio watu wanapotibu na wanaposhughulika na hawa wagonjwa kwamba hawajiweki kwa hatari. Maanake wauguzi na madaktari ambao wako ndio wanaweza pata hiyo shida zaidi sana hata kuliko mtu wa kawaida, kwa sababu wao wako, tunasema wako na risk mara mbili. Ako na ile risk kwamba akienda nyumbani akipatana na watu wake anaweza pata huu ugonjwa wa corona, lakini pia akienda hospitalini wagonjwa hao wa corona wote wanakuja huko, na wakati mwingi wanakuja na hawana zile signs ambazo unaweza sema ni za corona. Kwa hivyo watu wengi wanaweza pata bila hata kujua. Hivyo ndio inafanyika ambapo watu hawajapewa hizi vifaa ambazo wanafuatilia.
Naam, shukran. Labda tutakuwa tunaangazia kwa kina ili kujua pengo liko wapi haswa, kwa sababu ninalopata kutoka kwenu watatu ni kwamba serikali imelegeza kamba kwa wauguzi na vile vile kwa wagonjwa. Lakini niruhusu tu madaktari wenzangu, si wenzangu, madaktari wageni ambao tuko nao hii leo, ni tuangazie ugonjwa huu wa COVID ama virusi hivi vya COVID-19 kwa undani. Hivi majuzi tumekuwa tukiona kwamba hizi dalili kidogo zinakanganya. Kuna watu ambao wanajipata tu wamezimia, mtu hata labda hakuwa anakohoa, hakuwa anaonyesha zile dalili za COVID, lakini baada ya muda mchache mnapata taarifa kwamba ule mtu amefariki. Imekuwaje? Hizi dalili zinazidi kubadilika ama kuna vitu ambavyo hatuvitambui? Daktari Jeremy Gitau.
Nimekuwa nikisema wakati zile siku za kwanza, kama watu wanaweza kumbuka, wale watu ambao walikuwa wanapelekwa hospitalini walikuwa wanacheza mpira, walikuwa najua mliona kwa mtandao wakifanya mambo mingi, wanaamini kwamba wako na corona. Vile siku zimeendelea na venye tumeona sasa hivi ni kwamba hivi vya corona vimebadilika, kwamba imekuwa tutaita ile more virulent, inaathiri zaidi kuliko venye ilikuwa hapo mbeleni, na ndio manake hata ukiangalia vitu kama hata joto ama ile kukohoa, tunaanza kuona watu wengi hata wakikuja hospitalini hawana joto, wengine hawakohoi, lakini unapata labda mtu anajisikia anashindwa kupumua, na baada ya siku chache hii shida inaendelea ikiongezeka, asipopata ile oxygen ama ile hewa na hapo ndio watu wengi wanafariki, manake wapati ile oxygen ambayo inafaa kuwasaidia. Na ukikaa bila oxygen kwa muda fulani, then viungo vyako vinaanza kukufa, na hivyo ndio inasababisha watu, unapata watu wanakufa zaidi. Na kitu kingine inafanyika ni kwamba hawa wagonjwa wa corona wanapata zile blood clots sana. Unapata wakati mwingine hata kama na ndio umeona wengine hata kama ile ilikuwa kwa gari juzi, unapata either ni alipata shida either ya moyo ama ikuwe ni clot ambayo alipata na ikafanyika kwa njia ya dharura na akafariki.
Naam.
So haya ni mambo ambayo yameanza kufanyika sana wakati huu. Haikuwa hapo mbeleni wakati ulikuwa unaona watu wengi, hata ukiambiwa mtu ako na corona watu hawaamini. Sasa hivi kila mtu anajua huyu mtu akianza kukohoa Akipata pneumonia, tunasema lazima watu wengi wanakuwa, ukiona mtu wote ako na pneumonia inakaa kwamba ni COVID wakati mwingi.
Na je, labda kuna huduma ya haraka ambaye mtu anaweza patiwa, labda kama uko na mwenzako alafu unamuona anaonyesha dalili kama zile, je, kuna huduma ya haraka ambayo unaweza, mimi kama mtu ambaye niko kando yake naweza mpa?
So jambo la kwanza ni kwamba madhara ya corona sio kama haya yengine. So unaweza enda kusaidia pia wewe upate. So kitu ya kwanza tunasemanga hata kama unaenda kusaidia lazima wewe pia ujikinge. So na ndio tunasema ni vizuri, saa nyingine inakuwa ngumu manake kama kwa gari unapata hauna zile vifaa. So tutalasi kuwa na ile chombo cha dharura ambacho ya first aid box ambayo inaweza kuwa na gloves, maybe unaweza saidia kumweka vizuri apumue na kisha upigie namba ya dharura. Hiyo ndio kitu ambayo naweza sema ya muhimu zaidi. Ile 719 ukipiga, hiyo ndio inaweza saidia na watume ambulance ikuje isaidie huyu mtu. Manake ukijaribu kufanya chochote pale unaweza jipa wewe hizo virusi ama ufanye watu wengine wapate hizo virusi. Kwa hivyo ile kitu muhimu sana ni kupiga namba ya 719 na ambulance ikuje imsaidie pahali ambapo anaweza kuwa yupo.
Naam, shukran daktari. Labda nikielekea kwake Boaz Onchari, kwa sababu nafahamu kwamba umetangamana sana na watu ambao wameathirika na virusi hivi vya COVID-19. Kuna maswali mengi ambayo amekuwa akitukujia, na haswa swali moja ni katika muda upi ambao mgonjwa anafaa kuwekewa oksijeni?
Wajua vile daktari ameelezea ni kwamba kila mgonjwa anayekuja pale hospitali huwa anakuja na dalili tofauti.
Naam.
Kuna wale wagonjwa ambao wanakuja na hawajaonyesha dalili zozote za kupungukiwa na upungufu wa kupumua. Kwa hivyo wanapokuja pale hospitali sisi huwa tunawakagua, na kati ya vile vipimo ambavyo tunafanya ni kuangalia kama kupumua kwake kuko sawa. Kwa hivyo katika harakati zile ndivyo tunaweza kusema kuwa ikiwa anahitaji kuongezewa ile oksijeni, ndiposa basi tunaweza kufanya hivyo. Lakini si kila mgonjwa anayekuja hati lazima atawekwa katika mitambo hiyo ya kumsaidia kupumua ama kumwongezea oksijeni. Kwa hivyo kila mgonjwa anaingia na dalili zake, na ikiwa atastahili kupatiwa hiyo oksijeni, basi wakati ule ndio tutachukua harakati hiyo ya kumpatia hiyo oksijeni au kumweka katika mashine ambayo itamsaidia kupumua.
Boaz, swali lingine ambao pia limekanganya watu licha hiyo ya oksijeni, kwa sababu karibu kila mtu ambaye anapatikana na ugonjwa na virusi vya COVID-19 anaonelea kwamba lazima awekwe oksijeni, ni kwamba ni katika muda upi ambaye mwathiriwa huyu anafaa kupata angalau nafuu, kwa sababu kuna wale ambao wanasema wiki moja ashakuwa sawa, wiki mbili ashakuwa sawa, wengine hata mwezi mmoja, lakini takriban tu ni muda upi?
Wajua Frida, hivi ni virusi ambavyo vilitupata sote, na kila siku mambo yanaenda yakibadilika kulingana na ule usayansi ambayo unafanyika. Ni kweli kuwa kuna wale ndani ya siku 7 au 14 ikiwa ataweza kurudia kipimo huenda kikaleta majibu ambayo yanaridhisha, na kuna wale wamekaa zaidi ya siku 21 na bado wakifanya vipimo inaonyesha bado wana hivyo virusi. Kwa hivyo kati ya yale masuala ambayo yanaangaliwa sana ni immunity ya mtu, na vile vile kuna kwa kimombo inaitwa asymptomatic. Wengi wa wale ambao wako asymptomatic utapata ni kuwa ndio ana virusi, lakini hivyo virusi havijaingia kwa mwili vile ili kumwadhiri asiweze kufanya jambo moja au lingine kwa njia inayostahili, licha ya kuwa na vile virusi. Na kuna wale wengine ambao wamepata wanaathirika mpaka kiwango ya kupelekwa katika chumba cha mahututi. Kwa hivyo lazima haya mambo yanaangaliwa, lakini yale yanazingatiwa zaidi, na ukiona katika yale mambo ambayo tunaelezwa kuzingatia ni hali ya lishe, na vile vile kuhakikisha kuwa yale mazingira ambayo wewe mwenyewe unakaa yanastahili, ili usije ukaathirika zaidi au ukamwathiri mwenzio.
Naam, shukran Boaz Onchari.
Naam.
Maswali hayo yote ambayo nimekuwa nikiuliza ni kutokana tu na yale maswali ambayo tumepata kutoka kwa watazamaji.
Wetu, na hili swali linatuelekeza katika gharama ya tiba, kwa sababu daktari pale amegusia kwamba inategemea na immunity ya mtu. Vile vile Boaz akagusia kwamba inaweza fika hata siku 21, na pia akaongezea kwamba lishe bora ni muhimu. Lakini gharama ya tiba ya COVID-19 inakuwaje haswa kwa Wanjiku? Ndilo swala ambalo tutakuwa tunaliangazia mtazamaji baada ya mapumziko haya mafupi. Usiende mbali.